Nimeamua kuhama kwa hiari yangu mwenyewe bila kusukumwa na mtu yoyote, japokuwa napata matisho katika eneo ambalo ninaishi, hasa kutoka kwa viongozi, kwa sababu wengi hawataki kuhama, na hawataki kuhama kwa sababu wanasema hatujui tunakokwenda na hatuwezi kulipwa kitu chochote, na nyie mnaojiandikisha mnajisumbua tu bure, maana hamwezi kulipwa kitu chochote. Kwa hiyo hata sasa kama mimi nimepewa hata matisho, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji, ni makamu mwenyekiti baraza la wazee CCM wilaya ya Ngorongoro, lakini nikaamua kwa hayo yote niweze kuondoka kwa hiari ili tuweze kuinusuru Ngorongoro, wanyama waweze kuwepo, maana wameongezeka kwa kweli.
Kitu chochote kinapoanza, hata unapoanza kuchimba msingi wa nyumba, utakutana na miamba, utakutana na mawe. Kwa hiyo kitu kama hiki kipya, na unawaondoa watu katika mazingira waliozoea. Mazoea yana shida sana, na unaenda katika eneo ambalo ni jipya, lazima utaambiwa wewe hufai, unatutoroka, wewe ni nini, wewe hujui unakopelekwa. Kwa hiyo kutishwa kule kupo, na mara nyingine basi pamoja na vitisho hata kiasi fulani kuweza kuongea na wale ambao hawako tena tayari kuongea na wewe, kwa sababu labda watakachoongea inaweza ikawa ni kinyume na hayo ya serikali. Kwa hiyo wanaogopa utatoa siri zao. Kwa hiyo kitu kile kipo.
Kwa majina naitwa Paulo Matayo Irmama Sita. Mimi ni mkazi wa Ngorongoro, natokea katika kijiji cha Ngolirobi, kata ya Ngorongoro. Kijiji changu ndo hiki hapa, kama mnaona maboma kule, mifugo kama mnavyoona. Mimi binafsi ama mimi na familia yangu, kuna hili swala la watu kuhama Ngorongoro. Sisi tumejaribu kufikiria kama familia yangu mimi binafsi, tukaona kwamba ni swala zuri kwa sababu ya mambo mengi. Sababu ya kwanza, ukijaribu kuangalia sisi ni wasomi. Tumesoma huku shule ya msingi, tukasoma sehemu zingine kwa sekondari na kuendelea mpaka chuo kikuu. Sasa ile elimu yangu ukijaribu kuangalia siwezi kuitumia nikisema kwamba nabakia ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Nitahitaji kuwa na maendeleo kama Watanzania wengine. Na sasa baada ya shule basi nikawa najishughulisha mjini na kufanya kazi na kuendeleza pia familia huku. Kwa hiyo huku in search ni nyumbani, maana ndo nilikozaliwa, ndo ng'ombe wapo na ndo wazazi pia wapo huku. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba hili swala sio baya kwangu, nikajaribu kulifikiria, tukakubaliana na mke wangu na watoto wangu, tukasema kwamba ni bora tuhame. Kwa hiyo kuhama kwangu ni hiari yangu, na kama mnavyoona ninavyosimama hapa ni hiari yangu, sijashurutishwa na mtu, sijafanyiwa fujo ya aina yoyote, just my willing, yani utayari wangu.